Basi tuangazie dimba hili la Europa, nani atakutana nani kwa haraka haraka, kabla somo nisaidie kuchambua hapa. Kuna jamaa ambao watawekeza hapa bwana.
Tumewambia Arsenal senti, unaweza ukacheza Hasani kwingi tu. Arsenal ishinde na patakuwepo na zaidi ya bao moja, hilo nakuhakikishia. Arsenal watafuzu.
Dynamo Zagreb dhidi ya Victoria Pilsen,
Angalia Poulsen wana 2-1 mkondo wa kwanza alipokuwa nyumbani. Zagreb wanahitajia bao moja tu. Hapa naipa nafasi kubwa sana Zagreb na pia GG.
au sio?
Hizi timu zote kufungana kama ilivyokuwa mkondo wa kwanza.
Eintracht Frankfurt dhidi ya Shakhtar Donetsk.
Najua haya majina ya Ujerumani hayatakusumbua bwana.
Hata msumbua bana
Nchi yako hii, nchi yako ya pili ulipokuwa kule. Kama ilivyokuwa mkondo wa kwanza upo uwezekano wao kufungana kwa maana ya GG, lakini naipa nafasi kubwa sana Frankfurt kufuzu.
au sio? Kwa haraka haraka basi michuano hii ya Alhamisi bwana itakuwa inashindana na vipindi vingine. Red Bull Salzburg dhidi ya Club Brugge.
Na hiyo ni timu yako nyingine Salzburg wa Jerumani, mdhamini wao na Leipzig, unakumbuka? Ni huyo huyo mmoja. Club Brugge walipata ushindi mkondo wa kwanza. Unaona hizi mechi hata itakayofuatia GG, GG.
Jiji sio?
Funga ni funge lakini nishinde.
Kwa hivyo pia hapa ni jiji.
Ingawaje naipa nafasi sana Red Bull. Red Bull.
Sport Pesa wana bahati, maanake watazitoa hizo pesa.
Hawana bad. Lakini kuna kitimu kimoja kinapiga mambwembwe tu, kinangoja tu. Wewe wasema GG kinasema tangu lini?
Valencia dhidi ya Celtic.
Itakuwa mechi nzuri sana. Nilishtuka kwamba Celtic ikiwa nyumbani, timu ya Brendan Rodgers mkondo wa kwanza ilifungwa mabao mawili.
Naam.
Sipi nafasi dhidi ya Valencia.
Twende kwa haraka haraka tu, yani tusaidie majamaa wawekezaji. Villarreal dhidi ya Sporting Lisbon ya Ureno.
Waliniangusha sana Lisbon wakiwa nyumbani Ureno, walifungwa na Villarreal bao moja. Sasa Villarreal iko nyumbani. Hapa sana unaweza shtuka kwamba Wahispania walipata ushindi huko Ureno. Naipa nafasi Leverkusen. Timu za Wajerumani zimejaa sana hapa Europa.
Usema kwa upole, Benfica dhidi ya Galatasaray Uturuki.
Galatasaray walifungwa nyumbani 2-1 na Benfica, sikutarajia, maana walisawazisha na Benfica ikaongeza la pili dakika za mwisho mwisho. Naipa nafasi kubwa sana Benfica.
Maurizio Sarri dhidi ya Malmo.
Anavyosema mwenzangu Mkangai, mechi unatembea na matokeo. Chelsea si kwamba tu itashinda, itashinda vibaya.
Itararua.
Kuna wana hasira sana ile ya Ole Gunnar.
Dynamo Kiev dhidi ya Olympiacos ya Ugiriki.
Mabao timu zitafungana hizi.
Mabao.
GG.
Madhaka tumemaliza ama kuna ukurasa mwingine? Inter Milan wa Italia dhidi ya Rapid Vienna.
Inter timu nzuri, lakini shida yao unajua wana vita na kapteni wao ule kwa sababu ya mkataba hataki kurefusha ule Argentina Icardi, lakini ipa nafasi kubwa. Angalia ilipata ushindi kule Austria. Inter Milan ipe nafasi kubwa.
Genk dhidi ya Slavia Prague.
Hii ni password nyingine ukiona Slavia Prague ndio Mabate Borisov GG.
GG. Real Betis dhidi ya Rennes.
Wa Hispania au Real Betis nawapa nafasi kubwa sana kushinda mechi ya leo Betis. Hizo mechi zote ukipa 500
Tunasaidia watu hapa, somo tupitie pitie kwa haraka haraka bwana.
itabidi wakupigie simu mjadili namna ya kukulipa.
Moses Makara anasema Arsenal lazima watapiga mtu leo. Wasipopiga mtu wametoka, au sio?
Naam.
Nizipitie pia utaziangalia zingine huko. Elisha Mwang'ombe anasema leo sisi kama Arsenal tutajikwamua, nina imani ni hiyo. Ila swali langu nawauliza nyinyi somo wawili, mbona naona kama wachezaji wa Arsenal wanamsabotage Unai Emery kwa kutomchezesha Ozil? Vipi kauli hiyo?
Yale yale ya Pogba na Mourinho, unakumbuka?
Au sio?
Pogba alikuwa na watu wake.
Wachezaji player power eti, player power.
Hiyo yupo.
Trevor Omondi anasema Arsenal itaweza kwa kushinda aggregate 3-1. Tiger Fred anasema Hasani, Arsenal watashinda ndio, lakini hawaendi mbali, wanakomolewa mapema sana kutoka katika michuano hii. Jackson Metu anasema leo sisi kama wana Arsenali leo tunaua hii bati at least 3-0, Aubameyang atafunga mawili, Henrik Mkhitaryan bao moja. Papa John Waka anasema game yenyewe ngumu, Arsenal wanakosa consistency, leo wako kesho hawapo, lakini naamini watajikwamua. Vincent Ngetich, Lest we forget Thursday is a match day. Somo, una kauli yote na
Sina cha ziada, nafikiri ni kila laheri kwa timu zitakazocheza leo.
Philip Chebunet anasema mwadhibu
Nimeona Chebunet taarifa yake hiyo.
mbona kuisoma?
Maana nilijua utasoma. Wewe umeniuliza tu kauli huko Anatutizama, anapongeza sana kipindi.
Isome basi, isome.
Yeye ni mtu wa Arsenal.
Ni Arsenal.
Kwa hiyo jazia tu pale. Man Stevo, Mkangai leo yuko off, anatuliza boli na Nora, kalikuwa na birthday juzi na mama Nora.
Na Nora. Na hatukualikwa. Hatukualikwa. Ama ulialikwa?
Zako pia huwa utualiki. Tomkins Baraza anasema kipindi kizuri, anaona GG kibao leo Europa.
GG kibao.